Na tatu amemkaribisha Naibu Waziri Mkuu Dr. Dotto Biteko katika ofisi ndogo ya Waziri Mkuu iliyopo Magogoni jijini Dar es Salaam na amemwahidi ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yake. Pia Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuimarisha ofisi ya Waziri Mkuu kwa kumteua Dr. Dotto Biteko awe naibu waziri mkuu ili waweze kusimamia uratibu wa shughuli za serikali pamoja.
Pokea mgeni wetu Naibu Waziri Mkuu ambaye ameingia kazini jana kwa kuapishwa na Mheshimiwa Rais kule Tunguu Ikulu, na leo anaripoti ofisini kwetu. Kwa niaba yenu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakukaribisha sana. Hapa ni ofisi ya Waziri Mkuu ya zamani, ofisi yetu. Baada ya kuwa tumehamia Dodoma, bado ziko shughuli ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa niaba yao, kwanza tunakupongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kupewa jukumu kubwa la unaibu waziri mkuu, lakini pia kuhakikisha kuwa shughuli zote ndani ya serikali zinaenda vizuri kwa lengo la kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameona kuna umuhimu wa kuongeza nguvu kwenye ofisi hii ili tuweze kusimamia shughuli za serikali kwa pamoja, pamoja na majukumu mengine ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa amekuelekeza nini chatakiwa kufanya, lakini ujue kwamba una timu imara, timu imara kabisa, na timu hii inatoa ushirikiano wakati wote. Sisi tuliokuwepo mpaka leo hii tumeendelea kupata mafanikio chini yao na kwa ushirikiano wao. Nachoweza, kama ningeweza kutoa mic kila mmoja aseme na niseme kwa niaba yao, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu wakati wote ukiwa hapa.